Jemedari Saidi, hatua ya makundi imekamilika hii leo. Tanzania tunaondoka kwenye michuano, tuna alama 2, lakini kumekuwa pia kuna matokeo ya kutu surprise kwenye michuano hii kwa ujumla. Kwa mtazamo wako, nini ambacho umekiona kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya AFCON 2023?
Ya kwanza tuzungumzie surprise ambayo watu wengi wameiona. Kulikuwa na surprise packages kutoka Cape Verde, kutoka Equatorial Guinea, Mauritania pia na wenyewe jana wame surprise watu baada ya kuwafunga Algeria. Michuano mwaka huu inawezekana ndani ya miaka 20 inawezekana ikawa ni moja kati ya michuano bora au ndio ni michuano bora kabisa kutokana na dramas ambazo zimekuwa zikitokea hasa kwenye timu zile ambazo zinajulikana Afrika kama zenyewe ni soccer powerhouses. Lakini ukiangalia namna ambavyo Ivory Coast kwa mfano wenyeji, kama itatokea wamepita, watapita kwa best loser. Mechi yao dhidi ya Equatorial Guinea, kile kilichotokea kiwanjani, Equatorial Guinea walivyocheza na Nigeria, matokeo yalikuwa sare na namna walivyowafunga Ivory Coast. Lakini angalia Gambia pia, pamoja na kwamba wametoka, lakini kile kilichowekwa kiwanjani, tactical awareness, discipline ya kucheza kiwanjani ilikuwa ni ya kiwango kikubwa kabisa. Jana almanusura Cameroon waondoke kwenye mashindano, lakini ukija hata sisi kwa kiwango fulani, hii ndio AFCON yetu bora. Tumecheza AFCON tatu tu. AFCON ya mwaka 1980 ambapo ubora ulikuwa kwenye kufunga mabao, tulifunga bao katika kila mchezo. Lakini AFCON ya 2019 tulipata mabao mawili tu, hatukuwa na alama. Ya mwaka 80 tulipata sare moja, lakini AFCON hii tuna sare mbili, ingawa tumefunga bao moja, lakini tuna sare mbili. Kwa hiyo kwa maana ya kupata alama tumefanikiwa kuliko na AFCON nyingine yoyote. Sasa basi, maana yake ni kwamba na sisi kuna kitu kime improve kulinganisha na AFCON iliyopita, ingawa kwetu kuna makosa madogo madogo ambayo nadhani sisi wenyewe tumeyatengeneza, kwa sababu ukiangalia leo kila Mtanzania alikuwa anatamani sisi tuwafunge Kongo, kila Mtanzania alikuwa anatamani sisi tuwafunge Zambia. Lakini jiulize, tangu mwaka 2019 mpaka tunakuja AFCON hii ya 2023 ambayo inachezwa 24, sisi tumewekeza nini kwenye mpira wetu ili leo tuweze kupata matokeo mazuri? Jibu nafikiri kila Mtanzania analo, kile kiwango tulichowekeza kwenye mpira wetu, kwenye wachezaji wetu, ili leo tutegemee tuwafunge Kongo, ili leo tutegemee tuwafunge Zambia. Angalia quality ya wachezaji wa Kongo, quality ya wachezaji wa Zambia. Haiji kwa bahati mbaya, inakuja kwa sababu wenyewe wameamua kuwekeza kwenye wachezaji wao, wanakwenda nje wanacheza timu kubwa kubwa, competence inakuwa kubwa. Sisi wachezaji wetu tunawaleta kutoka nje, wanacheza non-league England, wanacheza ligi ya daraja la 4 huko, sio kina Kawawa, sio kina Mombwa. Mtu anapigiwa simu tu, bwana mimi na mtoto wangu au mimi si mchezaji Mtanzania, tunakubali. Nafikiri tutengeneze mpango wa kutokuacha walimu peke yao wakafanya maamuzi makubwa yanayohusu nchi, kwa sababu jambo hili leo lilikuwa linatokea hapa ni swala la nchi, sio swala la mtu mmoja tu. Nchi nzima, mpira una interest ya nchi nzima.
Tusipomwachia mwalimu, unafikiri nani ambaye anatakiwa abebe hilo jukumu ama tutengeneze mfumo gani?
Nchi hii ina walimu pia. Nchi hii ina kitu inaitwa TAFCA, si ndio? Tanzania Football Coaches Association. Nchi hii ina walimu wa kiwango kikubwa, ina instructors wa CAF, ina walimu wanaofundisha walimu wengine ndani ya Afrika. Haimaanishi kama sisi walimu wetu mpira hawajui. Maana yake kama sisi mwaka 1980 tuliweza kwenda kucheza AFCON timu zikiwa 8 tu, maana yake sisi mpira tulikuwa tunajua tangu huko nyuma. Leo hawezi kuja mtu mmoja tu akatuaminisha katika ujinga ambao sisi tunaenda kuuchukua kama ulivyo. Sisi mimi nikisema sisi namaanisha TFF wanaweza wakaform a technical team ambayo inaweza ikawa inashauri kwenye sehemu, baadhi ya sehemu, kuliko ni kumwachia mtu mmoja tu akaja na interest zake hapa akatengeneza anachokitaka yeye kwa interest binafsi, alafu nchi ikaingia kwenye matatizo.
Kwa hiyo unachosema kuwa na walimu kutoka nje ya Tanzania sio dhambi. Issue ni kutengenezwa mfumo ambao utasaidia kutengeneza wachezaji ama kusaidia kupatikana kwa wachezaji ambao wana sifa ya kuwa national team.
Yes, pia kufanya maamuzi makubwa. Kwa mfano, Mwalimu huyu leo kila mmoja ukiwasikiza hata viongozi wanalalamika kwamba mwalimu mbona fulani ameachwa, mbona huyo.
Mwalimu huyu namzungumzia Adel Amrouche.
Amrouche ndio aliyotufikisha hapa, kwa sababu kwa namna yoyote ile walimu waliokabidhiwa timu kwenye mashindano hata tunge qualify, credit yao ingekuwa ndogo kuliko ni mwalimu ambaye ameandaa timu tangu tulikotoka. Huyu ndio mwenye credit. Kwa hiyo hata kutoka kwenye mashindano yeye anahusika zaidi ya mwalimu mwingine yoyote. Yeye ndio aliyotuchukulia watu 53. Yeye ndio aliyotuchukulia watu wakafika 31. Yeye ndio aliyotuchukulia watu tukawa 27. Kwa hiyo kama tunalalamika leo Mzize hayupo, kama tunalalamika leo Sopu hayupo, kama tunalalamika leo sijui anybody hayupo, maana yake alitufikisha hapa ni mwalimu Amrouche, sio? Kwa kama tungepata ubora wowote kiwanjani, alipaswa kuwa anapata credit kubwa ni mwalimu Amrouche. Lakini sisi kama taifa, watu wanasema tumejifunza au tunakuja kujifunza. Yeye amesema tunakuja kujifunza. Kama unakumbuka Samatta akasema tunakuja kutafuta kikombe, sio? Tunajifunza tangu lini? 2019 tukuja kujifunza. 2023 bado tukuja kujifunza. Sio kweli. Lazima unapojifunza uweze kupiga hatua, sio? Sasa hatua gani tumepiga? Lakini tulichokipata wakati huo, kama tungekuwa na technical team hapa, CAF wanafanya technical assessment. Kuna watu wamechaguliwa maalum wanafanya technical assessment, wanauelewa wa mambo ya kiufundi, alafu itakuja kutoka technical report, si ndio? Sisi kama nchi tunayo hiyo technical assessment, tutapata technical report ya kwetu. Tulikuwa nayo 2019. Kama tukuwa nayo, kwa nini hatukuwa nayo? Kama tulikuwa nayo ilisemaje? Na hii itakuja kusema nini? Itatuonyesha tunapiga hatua au tunabaki pale pale. Tusiwaachie watu kufanya majukumu makubwa, kufanya maamuzi ya majukumu makubwa ya nchi wakaweka interest zao binafsi kuliko ni kuangalia nchi, ili hali wa Tanzania wapo wanaweza kumzunguka wakatengeneza kitu kizuri kwa ajili ya manufaa ya nchi, sio kwa ajili ya manufaa ya kwake yeye peke yake.
Shukrani sana.